Haleluya. Tunaweza tukaketi chini. Na kwa sababu ya kukomboa muda, chukua mara moja Biblia yako, kalamu na kitabu chako ili tuweze kutafakari neno la Bwana. Haleluya. Waimbaji, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kiongozi wa ibada, Mungu wa mbingu akubariki katika jina la Yesu. Nayeandika, andika hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kwa hiyo usikose kuandika, chukua kitabu chako uandike, itakuwa ya baraka. Somaji ajiandae haraka haraka. Nasoma katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Ecclesiastes, Mhubiri sura ya 7 mstari wake ni ule wa 8 peke yake.
Mhubiri sura ya mstari wa 8, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Haleluya. Rudilia tena, kuna jambo pale.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Na mvumilivu rohoni
Na mvumilivu rohoni
kuliko mwenye roho ya kiburi.
Kuliko mwenye roho ya kiburi. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya nafasi nzuri nimepata kibali mbele zako. Niwe chombo utakachokitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba ufanye yaliyo mapenzi yako, ulibariki neno lako na ubariki kila nafsi iliyo mahali hapa kupitia neno lako. Ni katika jina lako kuu Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe. Watu wa upande huu wao wanakaa viti vya mbele. Naacha viti vya mbele wazi ni makosa. Amen, amen. Watu wa kule mnasogea viti vilivyo mbele. Inakuwa ni vizuri. Na watu wa huko pia mnajaza viti vilivyo mbele yenu. Amen, amen. Jazeni viti vilivyo mbele yenu tafadhali. Weke ibada ikuwe in order. Amen. Na ushers wafanye si kazi ya ushers hata siku ya katikati mwa wiki. Haleluya. Kuna kiti wazi pale kijazwe. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Haleluya. Unajua kuna jambo nataka tulitafakari siku hii ya leo, kujua kwamba kila jambo analolifanya mwanadamu ataona faida yalo wakati anapofikia mwisho walo. Amen, amen. Na kuna baadhi ya watu tunashindwa kuona faida katika yale tunayoyatenda ni kwa sababu hatufikii mwisho wa yale ambayo tunayafanya. Amen, amen. Na chukua mfano tu wa watu wanaofanya mashindano. Hakuna mtu anayehesabiwa kuwa mshindi iwapo hajafika mwisho wa mashindano. Amen, amen. Hata wale wanaokimbia mbio, hata wale wanaocheza football, ili tuhesabu fulani ameshinda ni pale ambapo tunaona firimbi ya kipengele cha mwisho imefanya nini? Imepulizwa. Kama haijapulizwa, huwezi ukajihesabia kuwa mshindi. Anything can happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama umeshinda na ukiona kabisa tumefikia mwisho wa shindano, hata wewe unaweza ukasherekea na watu wakasema kweli mshindi wa siku ya leo ilikuwa ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna ushindi kabla ya kufika mwisho wa jambo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu akusaidie wakati ambapo unaanza jambo, hakikisha unafika mwisho wa jambo lilo lianzisha. Wengi wetu wanaanza mambo lakini hawafikishi mwisho. Unaanza jambo haujamaliza, unaachana na hilo, umeanza lingine. Haujamaliza, umeachana na hilo, umeshaanza lingine. Na mwisho wa siku unaishi kuzunguka mahali pamoja tu. Unaishi kuzunguka mahali pamoja tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha ifike siku ya leo uelewe ya kwamba yatosha ulivyozunguka zunguka katika mlima huu.
Anza hatua ya kuelekea mwisho wa safari yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumuze kisa cha mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa na neema ya kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya kutokuelewa faida ya jambo ni pale ambapo mtu anaweza kufika mwisho, kuna vile ambavyo alikuwa ameishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaharibu kitu ambacho kilikuwa kizuri na chenye faida katika maisha yake. Hivyo tusome katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 6, tuanze mstari wake wa 4 hadi ule wa 16. Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wake wa 4.
Samueli wa pili sura 6 mstari wa 4.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi.
Sikiliza, wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote. Amen, amen. Si ni Biblia inasema hivyo? Ninapendaka nichambue neno vyenye liko. Na kila ambacho kinaweza kukusaidia wewe uliye mahali hapa lazima tukigusie, especially kama Roho Mtakatifu anakiangazia. Wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote. Elewa jinsi ya kumchezea Bwana. Amen, amen. Mungu achezewi na watu waliochoka choka. Mungu anachezewa na energy yote. Amen, amen. Unamchezea Mungu kwa nguvu zako zote, si mimi, ni neno. Amen, amen. Kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Endelea 6.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe
walipunguaha.
Walipungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza. Naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale kwenye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza. Akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana?
Sikiliza kidogo tu. Daudi akamwogopa Bwana siku ile. Amen, amen. Woga wa Mungu kaingia ndani ya Daudi siku ile. Kwa hiyo kwa sababu ya ule uoga, Biblia inasema Daudi akasema, kama hili sanduku liko hivi, nitakubalije au nitaruhusuje liingie katika nyumba yangu? Amen, amen. Kwa hiyo nataka uelewe kuna jambo hapo, kuna sababu iliyosababisha Daudi akaahirisha lile lengo alilokuwa nalo, akaahirisha ile kusudi alilokuwa nalo. Maana nia ya Daudi ilikuwa ni kulipandisha sanduku mpaka lifike kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna tukio lililofanyika katika safari, akaogopa kama nani? Mwanadamu. Alipoogopa akagairi, yani akabadilisha mawazo, akachange mind. Na ninataka nikwambie majority of us kinachosababisha tuna change mawazo yetu, kuna aina fulani ya uoga hivi inaingia kwetu, ikiingia inakufanya unabadilisha mawazo uliyokuwa nayo. Amen, amen. Yaani kunafika wakati katika hatua uliyokuwa nayo, kiuoga fulani kikiingia hivi unabadilisha. Nasema huku mbele kunaweza kukawa vibaya zaidi ya hapa, wacha nifanye kitu kingine tofauti. Kumbe umeharibu tayari. Amen, amen. Endelea na neno.
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu.
Obed-Edomu.
Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote.
Sikiliza, lilikaa ndani ya nyumba ya Obed-Edomu kwa miezi mingapi? Just 3 months. Bwana Yesu asifiwe sana. Only 3 months. Peke Yake. Lakini Biblia inasema ndani ya hiyo miezi 3 katika nyumba ya Obed-Edomu palikuwepo na mlipuko wa baraka za Mungu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ni jambo dogo tu na ni muda mdogo tu. Mungu akiamua kutenda jambo, kubadilisha historia ya maisha yako, hahitaji miaka mingi. Haleluya. Hahitaji miaka mingi, ni siku za kuhesabia pa na mambo yanabadilika. So uwe makini sana. Haleluya. Ehe.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa jambo hili eh? Biblia inasema hivi, kuna wakati ambapo Daudi alikusanya wakuu wa Israeli, watu wenye mamlaka wengi tu, akasema sanduku la Bwana liko mahali fulani, tulitoe huko lipande katika Yerusalemu, katika mji wa Daudi, lipandishwe Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kule Sayuni ndiko ambapo Daudi alikuwa amelijengea sanduku la Bwana mahali. Amen, amen. Kuna sehemu ambayo ilikuwa imejengwa kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana. Kwa hiyo akaenda akalitoa kule alilete katika mji wa Daudi. Biblia inasema wakati wanalileta kuna kitu ambacho walikifanya. Haleluya. Na kile ambacho walikifanya ndicho kilichokuwa sababu ya lile tukio lililosababisha uoga katika maisha ya Daudi na likamfanya Daudi abadilishe nia ya kulipandisha tena katika mji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema hivi, walipoenda kuchukua sanduku la agano la Bwana, walichukua ng'ombe. Haleluya. Wakatengeneza zile gari zao za kizamani zinazopelekwa na ng'ombe, ndo wakapandisha sanduku la agano la Mungu juu ya yule ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajua mimi na wewe ya kwamba ng'ombe anapokuwa anatembea si kama mwanadamu. Ng'ombe anaenda mbio, kuna kutikisika. Na sanduku tunajua fomu ya sanduku jinsi lilivyo, likikaa juu ya kitu chochote ambacho hakiko stable, lazima litaenda linateleza, litaenda linacheza cheza. Na Biblia inasema kwa sababu ya ile hali, wakati ng'ombe zilicheza zikatikisa sanduku, likawa kama linataka kuanguka, aseme Uza akanyosha mkono wake akataka lishikilie sanduku la agano. Mungu atusaidie sana. Sasa wakati Uza ananyoosha mkono wake ili asaidie sanduku lisianguke, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza. Mungu akampiga pale pale na Uza akafa wakati huo huo mahali pale pale. Haleluya. Daudi akaona huzuni, akapaita mahali pale bali Uza. Amen, amen. Na wakati alipohuzunika, lakini hofu pia ikafanya nini? Ikaingia ndani mwake. Hofu ilipomwingilia ule uoga, akasema kama mtu aliyegusa tu ndio huyo amepigwa hiki. Sasa mimi ambaye litakwenda kukaa karibu nami litaleta madhara mangapi katika nyumba yangu? Ili halitaenda hivi. Ili sasa itabidi libaki njiani. Kwa hiyo hawakulirudisha mahali walipolitoa, wakaliacha njiani, maana uoga ulipoingia hata idea ya kusema lirudi kule walianza kuona ni mbali. Ikabidi watafute eneo lililokuwa karibu ili waweze kufanya nini? Kuliacha pale. Basi wakatafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Obed Edom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye alikuwa karibu, wakaliacha lile sanduku ndani ya nyumba yake, bila kujua ya kwamba kuacha sanduku la agano ni kuacha baraka za Mungu, ambayo ndiyo ahadi aliyokuwa amepewa Daudi, kwamba baada ya kufanya lile tukio kuna jambo ambalo Bwana atamfanyia yeye pamoja na nyumba yake yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme akaacha sanduku kwa Obed-Edom, akaenda. Unajua, najaribu kutafakari spirit ambayo ilikuwa ndani ya mfalme Daudi kwa wakati ule. Kwa sababu kama wewe unaogopa jambo, Kwamba hili jambo likifika kwangu litaleta madhara, alafu unaliacha kwa mtu mwingine. Yaani yule mtu Daudi alikuwa anatakia Obed-Edomu nini? Si ni yale madhara ambayo yeye aliyaogopa yasitukie kwake, akayaacha kwa mtu mwingine. Hii ndio asili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. And remember David ndo alikuwa king, ndo mfalme wakati huu, ambaye anapaswa kuprotect maisha ya Waisraeli wote akiwemo Obed-Edom. Amen, amen. Obed-Edom, sorry. Haleluya. Lakini akaamua kwa sababu ya kujiokoa yeye mwenyewe, akaona bora nijiokoe mimi na uzao wangu, lakini Obed-Edom atajipanga huko. Lakini Mungu ni nani? Tunavyoangalia wanadamu si kama vile Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watu wanapanga mabaya juu yako, yale mabaya Mungu anayageuza kuwa mema. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Vipo vitu vingine katika macho ya nyama na damu vinaonekana kuwa vibaya. Kuna mambo mengine katika macho ya nyama na damu yanaonekana ni mabaya, lakini mbele za Mungu ni baraka kwa wengine. Haleluya. So ndani ya miezi mitatu, wakati ambapo sanduku la Bwana lilikaa ndani ya nyumba ya Obed-Edom, kukawa na mabadiliko. Jamaa akabarikiwa na vitu vyote alivyokuwa navyo vikaongezeka. Taarifa za mema kila wakati zinajitangazaka zo zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua leo Mungu akikutenda jambo jema, hauna haja kutangaza. Kuna watu watatangaza hayo hata kama wewe utanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kazi za Mungu katika maisha ya mwanadamu haziwezi kufunikwa. Haleluya. Mungu akitenda tu lazima itakuwa ni mlipuko na watu watajua, siku hii mama, mambo yako sawa mama. Mama tunakuona umebadilika mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaongea, unajaribu kuficha ficha, unasema hakuna mtu, hapana, tunajuana. Si tuko hapa tunajuana. Tuambie siri. Wameshaona kitu ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Obed-Edom. Inasema kwamba wakati Mungu alimubariki pamoja na vitu vya nyumbani mwake, taarifa zikamfikia mfalme Daudi. Aseme kwenye muliacha sanduku la agano, ule jamaa badala ya madhara katika nyumba yake amebarikiwa. Tena Biblia inasema kwamba amebarikiwa kwa sababu ya sanduku la agano. Haleluya. Wakati ambapo mfalme aliona, alisikia hivyo, akakumbuka kwamba huu baraka ambao umebakia kwa Obed-Edom ulikuwa ni wa kwangu, ila mimi ndio nimeufanya ukaishia kwa jirani badala ya kufika kwangu, kwa sababu nilianza jambo ambalo sikulifikisha mwisho. Haleluya. Sio maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hakikisha jambo unalolifanya unalianzisha na unalimaliza. Amen, amen. Usipofika mwisho wa jambo hautaona faida ya kazi yoyote unayoifanya. Haleluya. Yaani kuna watu wameingia shambani, wamelima, wakapanda na mbegu. Amen, amen. Wakashindwa kupalilia, na waliposhindwa kupalilia wakakosa mavuno. Amen, amen. Manake mkulima mzuri anayeweza kupata faida ya mali, ya mazao au ya kilimo chake ni yule ambaye atahakikisha ya kwamba procedure zote za kilimo amezifuata mwanzo hadi mwisho. Amen, amen. Hata kama ulipanda mbegu ya aina gani, kama mvua imenyesha, lakini kama hutapata wakati wa kupalilia, ile mimea huwa inamezwa na majani. Haleluya. Sisi tumeishi maisha ya ukulima na nakwambia hivi ukweli. Amen, amen. Shamba ambalo halikupaliliwa, mimea inaharibikaga shambani kabisa. So Mungu akusaidie umalize safari, usiishie njiani. Amen, amen. Daudi aliposikia akasema, ule mbaraka sio Obed-Edom, ni wa kwangu. Amen, amen. Alipojua hivyo, Biblia inasema hakunyamaza, alirudi kwa Obed-Edom, akaenda kuchukua safari, yani akaanzia safari pale alipokuwa ameishia, akaenda kuifikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka uelewe ni nini ambacho Daudi alikuwa nacho ambacho alikuwa amekikosa kwa sababu ya kuachia safari katikati. Haleluya. Ili uanze kujitafakari na wewe, yawezekana unayo baadhi ya mambo ambayo Haujawahi kuyafikia kwa kuwa una tabia ya kufanya vitu nusu. Haleluya. Watu wa kufanya vitu nusu wanaishi nusu nusu. Kila kitu nusu nusu, baraka nusu nusu, mafanikio nusu nusu, maendeleo nusu nusu. Amen, amen. Unajua kuna watu wako hapa Nairobi wamekuja mission, walipotoka walikotoka, kama sisi ambao ni wa vijijini. Amen, amen. Sababu mimi ni wa vijijini, mimi sio wa mjini. Mjini nimekuja kuja tu. Amen, amen. Nimetoka kwa kijiji fulani kule, lakini nilipokuja hapa nilikuja kwa lengo na kusudi maalum. Amen, amen. So nikaanza na mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka ukaenea, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini kuna wakati ambapo kuna tumaroho fulani hivi twa kusukuma watu wasifanye mambo yaliyokamilika. Tule tumaroho tunakuwaga na kazi moja. Wakati unataka kukaribia mafanikio hivi, kanakuja kukwambia nenda Kampala kwanza, Nairobi umekaa sana. Haleluya. Alafu unasahau ile objective ambayo ulitoka nayo, yani ule mpango, lengo ulilokuwa nalo wakati umetoka nyumbani. Ulisema ninaenda Nairobi kufanya kitu gani? Amen, amen. Kama hujafikia kile ulichosema umeenda kukifanya, umefanya kazi nusu au hujakamilisha kazi. Omba Mungu akupe uwezo wa kuvumilia mpaka ufike mwisho wa kile ambacho ulikuja kukifanya mahali hapa. Turudi katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri amesema jambo moja, utaelewa. Tulisoma sura ya ngapi? Ya 7, mstari wa 8. Imesema nini?
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Ehe. Sikiliza, hatua ya pili B inasema na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika safari ya mafanikio kuna kitu ambacho kinaitwa uvumilivu. Mtu aliye na uvumilivu ndani ya roho yake ndiyo hufikia malengo yake. Lakini mtu asiye na roho ya kuvumilia hafikiagi malengo. Amen, amen. Na unapokosa ule uvumilivu, mwisho wa siku utakuwa unaharibu mambo wakati ambapo umekaribia kabisa. Unaona umeshapiga uvumilivu, anakataa kukaa ndani mwako, unapoteza. Mungu akupe roho ya uvumilivu. Mungu akupe moyo wa subira. Uwe mtu ambaye unasubiri, unavumilia. Watu wengi hawataki kuvumilia. Amen, amen. Kidogo kidogo tu anataka kwenda tu. Sasa angalia, una miaka mingapi ya maisha ya kutokuvumilia? Ile miaka ya kutokuvumilia, kama ungechanga moja na ingine na ingine, kwamba ungetulia mahali pamoja na ukuwe concentrated, ungekuwa umefikia mambo mangapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikupe kaushuhuda kabla tujaendelea zaidi. Nina rafiki yangu moja ambaye Mungu alimubariki. Amen. Mungu alimbariki yule ndugu, ana kipaji cha kutengeneza, niseme ana vipawa vingi tu ndani mwake. Ni mbunifu sana. Na ana bahati akifanya jambo lazima lishike. Akianzisha kitu lazima afike. Na kwa vile Mungu anavyokuaga wa ajabu, yeye na mimi tulishindwaga shule kwa sababu ya kupenda mziki sana. Amen, amen. Unaona watu wawili wanatembeaga pamoja kwa sababu wanafanana. Amen, amen. So hiyo upande moja ya shule tulikuwa tunafanana. Tukapenda mziki ikakuwa hivi. Tukaacha shule. Akasafiri mbele yangu akafika Mwanza, akafanya kazi. Akajifunza kazi ya mikono ya ususi, akawa anafanya hii kazi ya salon ya wanawake. Akapata kazi nzuri, akawa anafanya kazi vizuri kabisa, akapewa responsibility ya salon. Yaani mwenye salon anapiganiaga na yeye, yani ndo alikuwa manager. Yeye na mwenye salon wanakutanana mwisho wa mwezi. Au kuna wakati anaweza kufanya miezi miwili hawapigi bado hesabu. Yaani wanaamini tu yeye ndo ana manage kila kitu, yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu akatoka huko, amesikia rafiki yake nimekuwa Nairobi, akaacha kazi, akaja, akafika hapa. Anakuta mimi mwenzake sina kazi ya permanent. Niko na regarega tu mu Nairobi tu, mara unacheza hapa, kesho unaenda huko, na yeye akajiingiza kwa hii kulengalenga yangu. Ameacha kazi nzuri tu ambayo alikuwa na mshahara wa uhakika. Amen, amen. Tukakaa na yeye hapa kidogo tu, Akanishawishi tutoke hapa twende Dar es Salaam. Tukaenda Dar es Salaam. Tukafika Dar es Salaam, tumefika before one week akaajiriwa. Akapata kazi nzuri na mshahara wa miezi 3 in advance ili aweze kujipanga achukue nyumba na kila kitu. Akajipanga. Mimi nikarudi huko kwa sababu ndugu yangu mkubwa alikuja hapa Nairobi, ikabidi mimi nirudi kwa sababu ya kuja kushughulikia ndugu. Akaniambia nenda kaka aje hapa kwa sababu mimi tayari mambo yako stable, akuje hapa tukae na yeye ajifunze kazi. Yeye akabakia kule, nikarudi. Katafuta nauli, wakakaa na brother. Wakakaa kule, wamekaa kaa, akaribu akashuka sehemu inaitwa Mlandizi. Akatoka kule akaribu akashuka akaja Arusha. Akakaa Arusha anafanya kazi vizuri, akatoroka akaja tena Nairobi. Tukakaa na yeye Nairobi, sisi tukapata contract tukaenda Kisii. Tukiwa Kisii, tulikuwa kwanza Sirare. Tukiwa Sirare akaribu kazi, akatufuata Sirare. Bwana asifiwe sana. Tukarudia Nairobi baada ya miezi 3, tukapata contract tukaenda Kisii. Tukafika Kisii akaja Kisii. Kila anapofika alikuwa anapata kazi na anaanza kufanya. Tukakaa Kisii akapata kazi, wakati sisi tunarudia akaenda Eldoret. Akafika Eldoret akafanya kazi kama miezi miwili mitatu, akaribu akashuka Mwanza. Akatoka Mwanza akapanda na Dar es Salaam, Dar es Salaam Mozambiki. Unasikia hivyo? Akafanya kazi Mozambiki, maisha yakashika kabisa. Akapata pesa, akawa na ofisi yake mwenyewe, akaajiri watu, akajiongeza, akatafuta sijui documents moja bandia kama mtu ambaye ako na masters, akapata kazi ya walimu kwenye serikali, akawa na mshahara mzuri, akanunua na magari ya kutembelea, akawa vizuri kabisa. Mungu atusaidie sana. Alipokuwa huko akaribu, tukakutanana naye Dar es Salaam. Amen, amen. Namuuliza vipi, umekuwa huku aje? Maanake anavyoniambia tuko Dar es Salaam pale, lakini anapanga anaenda Lubumbashi. Unaelewa hivyo sasa? Akatoka Lubumbashi akaenda Egypt. Akatoka huko akarudi South Africa. South Africa akarudi Msumbiji tena Mozambiki. Wakati ninaenda kwa msiba wa kakaangu mkubwa tukakutana naye, yeye ndo alikuja kunichukua airport. Haleluya. Tukakutana naye. Sasa tukakaa. Nikaanza sasa kuongea naye. Nikamuuliza, brother, vipi maisha? Akaniambia unajua. Sasa yeye akawa ananisafiria, akawa ananifasiria nini? Habari za usafiri wake, ule utalii ambao ameufanya. Nikaenda huku, nikafanya huku. Mwisho wa siku nikamuuliza, so far una nini? What do you have? Aseme hakuna. So mpaka sasa niko nataka nijipange. Nikamuuliza, miaka yote hii ungali unajipanga? Na ulikotoka kwenu watu wanajua mahali uliko sasa, umeshakuwa mtu mkubwa, umefanikiwa. Wewe ndio unataka anza kujipanga. Haleluya. Hapo Msumbiji ana mke na watoto unajua watatu. Lakini alikuwa anaenda anatangatanga huko, anaiacha familia pale. Sasa tulipokaa na yeye ndio nikampatia neno la hekima sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sikiliza, kusanya miaka yote ambayo umekaa Tanzania, jiji la Mwanza, jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, ukaja Nairobi, ukakaa Eldoret, ukaenda Egypt, ukaenda Lubumbashi, ukaenda South Africa. Hii miaka yote ukikusanya ni miaka mingapi? Kama ungeiweka mahali pamoja katika kazi moja, maana hapa ulikuwa umeshafungua mpaka na ofisi, ukawa na wafanyakazi, una kazi nyingine, unapata mshahara, una vitega uchumi, umekuwa na mapikipiki na watu wanaokufanyia kazi. Hivyo vitu vyote ulikuwa unauza ili uende mahali fulani. Una uhakika mpaka leo ungekuwa na mali kiasi gani? Amen, amen. Nikaona mwenzangu akili zinafanya nini? Zinashtuka. Nikamwambia, hey, unajua katika hiyo hali hautawahi kuja ukafanikiwa hata siku moja, maana hauna jambo ambalo umewahi kulianza ukalimaliza. Kila unachokianzisha unakiachia njiani. Ukienda mahali kwengine unaanza upya. Ukitoka pale ukienda kwingine unaanza upya. Ukianza kufanikiwa unatoka, ukienda kwingine unaanza upya. Kuwa mwenyeji wa mahali fulani, ufanye jambo moja mpaka uhakikishe ya kwamba limefanikiwa. Hata ukienda kwingine linaweza likakusaidia kule uliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupanua mipaka sio vibaya, lakini hauwezi panua mpaka usiokuwa na mwanzo. Kama huna mali kwenye watu wanaweza Kukujulia hapa ndiko mwanzo wako, ule mpaka unaopanua ndio. Ni sawasawa na mtu ambaye ametoka hapa pamevutwa, alafu anakuta huku, akiangalia nyuma hana sehemu yoyote ambayo amekwisha kumiliki. So una mpaka ama we mwenyewe ndo mpaka? Haleluya.